Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba Wizara ya Maji kuingilia kati tatizo la miradi ya maji wilayani humo kutokukamilika kwa wakati licha ya serikali kutoa fedha za ujenzi wake. Wakizungumza kwenye kikao cha kupitisha bajeti ya halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25, wamesema kuwa kuna miradi ya maji Handeni serikali imeshatoa fedha ikiwemo ule wa bwawa la Kwenkambala ambao utagharimu shilingi bilioni 2.5, lakini ujenzi wake umesimama na sababu hazifahamiki.
Kwenye halmashauri yetu miradi mingi imekuwa ni kichefuchefu sana, kitu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti kinaendelea kuwaumiza wananchi wa Handeni. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe waziri mwenye dhamana pia aone Handeni tunavyolia kwenye shida hii ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna mahala popote wizara ndio changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe wizara kule itatue changamoto ya bwawa hili ili liishe. Tumechoka kufanya siasa za maji kila siku Handeni. Niombe sana jambo hili lifike mwisho, bwawa likakamilike ili wananchi wa Handeni waweze kuondoka katika tatizo hili kubwa la maji ambalo limedumu kwa muda mrefu.
Aidha, diwani viti maalum tarafa ya Chanika Eva Chamdoma ameongeza kuwa wananchi wanaona miradi hiyo ipo kisiasa, hivyo wameanza kukata tamaa, hasa wanawake, kwa kuona miradi hiyo haitokuwa na tija kwao.
Wanawake wa Kwediamba imefikia mahali wanasema sasa sisi hatutaki kusikiliza siasa, kwa sababu kinachofanyika katika bwawa la Kwenkambala si kitu cha kawaida. Lakini wanachosema hili bwawa tunachokiona ni kwamba limeachwa moja kwa moja. Kwa sababu kwa nini kama lina uendelevu vifaa vile vimeondoka kuelekea maeneo mengine? Mimi nilikuwa naomba swala hili, pamoja na kwamba hapa mtaalamu ametuambia kwamba sasa linaenda kuanza, tunaomba lianze limalizike, kwa sababu wanawake ndio wanaopata shida kuhusu maji.
Baada ya hoja hizo za madiwani, mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amemwomba waziri wa maji Jumaa Aweso kufuatilia suala hilo ili kujua tatizo ni nini na achukue hatua, kwani wakandarasi wanaonekana kushindwa kazi.
Muombe waziri mwenye dhamana kwamba miradi inayosaidiwa wizarani imekuwa ni changamoto kwenye halmashauri ya mji wa Handeni. Kwenye bwawa la Kwenkambala hii ni changamoto, lakini mimi niungane na waheshimiwa madiwani kwamba tutaendelea kumwomba waziri mwenye dhamana aone namna iliyo bora ya kuhakikisha kwamba bwawa lile linakwenda kukamilika, hasa kwa kuzingatia ni mkandarasi wa pili anapewa bwawa hili. Mkandarasi wa kwanza alikuja waziri mwenyewe akamuondoa kwa sababu ya ubadhirifu. Mkandarasi wa pili vifaa vinaondoka kimya kimya, hakuna kinachoendelea kwenye bwawa kwa sasa. Waziri mwenye dhamana ya maji ni msikivu, mimi naamini kupitia vikao hivi vya baraza ataona namna ambavyo ataweza kuisaidia Handeni ili iondokane na shida ya maji.
Mhandisi Chazi Mjinja kutoka ofisi za RUWASA Handeni amesema changamoto iliyosababisha kusimama mradi huo ni mvua zinazoendelea kunyesha, ila mpaka sasa ujenzi umefikia asilimia 41.
Bwawa la Kwenkambala ni kweli kazi ile inatekelezwa na RUWASA sehemu ya uchimbaji, na mpaka sasa hivi utekelezaji wa bwawa lile umefikia asilimia 41, na changamoto kubwa katika bwawa lile kwa sasa ni mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha, hali ambayo imesababisha kazi kutoendelea kutekelezwa kwa wakati. Lakini mpaka kufikia muda huu tayari mvua zimekwisha na tumepokea fedha pia kiasi cha shilingi milioni 156 kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa ile kazi. Kwa hiyo tayari fedha zimeshahamishwa kwenye akaunti ya watekelezaji ambao ni sehemu ya uchimbaji, na muda wote wanaweza kufika katika eneo la site kwa ajili ya kuanza kuendelea na utekelezaji wa ile kazi.
Mwenyekiti wa Chadema wilaya Handeni Andreas Tima kwa upande wake akiwa kwenye kikao hicho amesema anaunga mkono hoja hiyo ya madiwani kwani wananchi wanahitaji huduma.
Wananchi wanahitaji mradi ukamilike kwa wakati ili waweze kupata huduma zao. Kutokukamilika kwa miradi kwa wakati ni uzembe, kwa sababu kama fedha ya mradi imeshafika halafu mradi haukamiliki, ni uzembe kwa watendaji ambao wanastahili kusimamia na wale ambao wanatakiwa kuhakikisha mradi ule unakwisha kwa wakati.
Bwawa hilo la Kwenkambala litakuwa na uwezo wa kubeba lita bilioni 4 hadi kukamilika kwake, ambapo wananchi zaidi ya 90,000 watanufaika. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.